Wote waliomjadili Maalim walimzungumza kwa wema wake, kwa ushupavu wake, kwa utayari wake, lakini kwa nia safi ya kuleta mageuzi ya dhati katika taifa letu, wakihusisha katika sekta ya elimu, sekta ya kiuongozi, sekta ya kisiasa na sekta ya kiuchumi kwa ujumla wake. Sasa pamoja na hayo, lililojifunza jingine ni kwamba msingi wa maendeleo ya taifa lolote ni utawala au uongozi uliokuwa madarakani kuwekeza macho yao katika sekta ya elimu. Tumefunzwa hapa, tumeeleweshwa namna ambavyo Malaysia imepata maendeleo ya kiuchumi, taifa lao lilivyoboreka katika masala ya kiuchumi ni kwa sababu waliwekeza vyema kwenye masala ya kielimu. Lakini tumefunzwa hapa na kusomeshwa namna Singapore ilivyopiga hatua kubwa kimaendeleo mpaka kufikia kuwa katika nchi tatu za bara la Asia zenye uchumi mkubwa kabisa. Yote ni kwa sababu waliwekeza kwenye elimu. Kwa hivyo jambo la pili ambalo tumefundishwa hapa, tumefunzwa, tumeonyeshwa ni umuhimu wa serikali kuwekeza nguvu zake au kuboresha, na lilitumika neno sio kwenda kuboresha, kwamba pafanyike mapinduzi ya elimu. Kwa hivyo suala la elimu lilikuwa ni jambo la pili la ambalo mimi binafsi nimeligundua hapa, ukiacha la mwanzo ambalo kuishi kwa tabia njema, kuwa mwadilifu, kuwa mtendaji mzuri, ili wanadamu waje wakuzungumze kwa wema wako. Lakini swala la pili ni swala la elimu. Maalim alitajwa hapa kwa kila pahala ambapo mchango wake mkubwa si tu kusomesha, lakini mchango wake mkubwa wa kuwafanya watu wapate elimu kwa namna moja ama nyingine. Wapo ambao waliwasaidia kupata scholarship za nje, wapo ambao waliwasaidia kupata hata maarifa ya hapa hapa ndani. Kwa hiyo hayo mawili ni miongoni mwa mambo ambayo nimejifunza katika siku mbili hizi, na mambo mengi, lakini makubwa haya mawili: umuhimu wa serikali kufanya mageuzi au mapinduzi katika sekta ya elimu ili kupata uchumi ulio bora na maendeleo chanya katika taifa letu. Lakini suala la kiongozi au binadamu yoyote kuwa mtu mwema mwenye matendo mema, kuwa mshupavu, kuwa na mwenye akhlaki njema. Haya ndiyo ambayo makubwa naondoka nayo katika mafunzo haya siku mbili.
Asante sana.